Karibu katika ibada ya pili. Leo siku ya Jumapili tarehe 10 na leo tarehe ngapi? 23, 23, 24. Leo tarehe 24, asante. Leo tarehe 24 Novemba 2019. Kichwa cha somo la leo itakuwa hiki hapa. Je, wewe ndiye yule ajaye au tumtazamie mwingine? Kichwa cha somo: Je, wewe ndiye yule ajaye au tumtazamie mwingine? Haya ni maneno ya Yohana Mbatizaji aliyoyasema kuhusu Yesu. Maneno aliyosema Yohana Mbatizaji yanaweza akasema na Mkristo yote yule leo hii. Na litakuwa ni somo la kujaribu kuona Mungu anapokuwa amekawia kututendea mambo fulani. Je, tunakuwa katika hali gani? Tunaweza kuwa katika hali aliyokuwa nayo Yohana Mbatizaji. Na lengo la somo hili sio kumpa mtu matumaini ambaye ameamua kuchagua kuishi katika dhambi lakini akajiita Mkristo, alafu Mungu akamletea mapigo, akawa anapigwa hili, anapigwa na ugonjwa, anapigwa na hili, alafu anategemea Mungu aje amtendee. Mungu anataka tujitakase, tumtumainie, tumsikilize, halafu tumuone atakavyotenda kwa ajili yetu. Kwa hiyo lengo sio yale matumaini hewa kwamba Mungu anaenda kukutendea, hapana. Mungu anaenda kututendea, lakini kwanza anatutaka tujitakase, tumsikilize, tuwe wanaye kweli kweli. Kwa hiyo sio lile somo la matumaini hewa. Ama somo ya namna hii ya matumaini, somo la kimatumaini sana, lakini pia la kutuwajibisha kidogo kwamba kuna sehemu tunatakiwa tufanye ili kusudi Mungu nguvu zake ziweze kuonekana katika maisha yetu. Kwa hiyo sio somo la kumpa mtu matumaini hewa, lakini wewe ambaye umeamua kumsikiliza Mungu, umeamua kumtii Mungu, umeamua kutembea katika neno la Mungu, katika sauti ya Mungu na kuisikia, lakini bado mambo hayatokei. Mambo hayaji, huoni kama Ayubu. Mfano Ayubu, tutaenda katika mfano, japo leo sitahubiri habari za Ayubu, lakini ninamtoa kama mfano. Ayubu mambo yake yalikuwa kana kwamba Mungu amemwacha. Lakini je, Ayubu alikuwa na dhambi? Hakuwa mtakatifu moja kwa moja kwamba hana dhambi kabisa. Hapana, lakini kwa sababu Mungu alikuwa anamkemea kemea sehemu nyingine, anasema haya maneno kidogo hukutakiwa kusema Ayubu. Wewe wakati ninaweka misingi ya dunia ulikuwepo mpaka kuanza kuniuliza haya maswali. Lakini kwa ujumla alikuwa mnyoofu wa moyo, alikuwa mweupe mbele ya macho ya Mungu na alikuwa mwema kuliko watu waliokuwepo nyakati zake. Lakini maisha yake yakawa yana kwenda vibaya. Kwa hiyo somo hili linamhusu mtu ambaye amesimama katika nafasi kama ya Ayubu. Somo hili tutaona mfano ni nafasi kama ya Musa. Musa alipata shida sana katika safari zake. Katika kutembea na Mungu alitembea katika mazingira magumu sana. Lakini sio kwa sababu ya dhambi zake. Hili sio somo kama wana wa Israeli ambao walikuwa wanaikaidi sheria ya Mungu, Mungu anawapeleka utumwani, wanapigwa, wanaua, wanatobolewa macho, alafu utake kutegemea kwamba Mungu atakuja kuonekania wakati yeye ndiye amekuwa katika hiyo hali kwa sababu ya dhambi zako. Kwa hiyo kama hauko katika maisha ya kumkejeli Mungu, ya kumkaidi Mungu, ya kupingana na Mungu, unasimama katika neno lake, unalisoma neno lake kila siku, unahudhuria ibada, unapenda kusikiza Mungu, maneno ya Mungu, unalipenda neno la Mungu, lakini mambo hayaendi ndivyo sivyo. Hili somo linakuhusu moja kwa moja. Na mimi linahusu na mwingine yote. Uko katika nafasi ya Yohana Mbatizaji, hakuwa na dhambi. Sio kusema kwamba alikuwa mweupe kama Mungu, lakini hakuwa amepingana na makusudi ya Mungu Yohana Mbatizaji. Lakini mambo yakawa ndivyo sivyo. Ili somo linamhusu mtu kama huyo, mimi na wewe. Na nafikiri mlio wengi mko hapa kwa namna hiyo. Na wasikilizaji wetu walioko mbali vile vile. Ili somo msifikiri kwamba tunakuwa tunahubiri hapa, linaenda sehemu nyingine, kwenye mipaka, nje ya mipaka. Wanapataga mawasiliano kutoka nje ya Tanzania, kutoka Kenya wanapoongea Kiswahili. Ili somo wengine wanakuuliza maswali nani. Kwa hiyo ni somo la na wewe ulioko mbali, kama una Biblia inasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Kama unatembea katika amri za Mungu, katika neno la Mungu, alafu unaona mambo yanakuwa magumu katika maisha yako, hili somo linakuhusu na litakujenga. Linanihusu, litanijenga. Kama katika utangulizi tu, sehemu ya kwanza ya somo hili tutaligawa katika vipande vikuu vitatu. Kipande cha kwanza kabisa kinasema hivi: shida zako na matatizo yako yasikufanye kutia shaka kwa Kristo. Shida tunapitia ni nyingi kweli. Matatizo ni mengi kweli, lakini yasitufanye kuwa na mashaka kwamba labda Kristo hana nguvu. Labda Mungu tunayemtumikia hawezi. Hapana. Tutaona nguvu za Mungu zinavyodhihirika katika neno lake. Tutaona sehemu ya pili na ya tatu. Hili ni jukumu la kwanza kweli. Ni upande wa kwanza ambao unatuwajibisha kwamba hata kama mambo yameharibika kiasi gani, bado tusiwe na sababu ya kumtilia shaka Mungu kama vile hayupo au hata tenda. Hapana. Kwa majira na nyakati tutakuja kuona kwamba anatenda wakati anaopenda na anatenda zaidi ya tunavyotegemea kwa majira yake na kwa nyakati zake. Na ndiyo sababu ni Mungu. Hebu tuende katika kitabu cha Yohana. Kipengele cha kwanza tumesema kwamba shida na matatizo yasitufanye kumtilia Mungu mashaka. Kipengele cha kwanza. Tusiwe na mashaka na Mungu wetu. Actually tuseme Mungu, tuseme Kristo. So picha yetu ya Mungu wetu tunamjua kupitia kwa Kristo. Watu wote wanasema na Mungu na Mungu, lakini sisi Mungu wetu anadhihirika kwa jinsi ya Kristo. Kwa hiyo shida zetu, matatizo yetu yasitufikishe sehemu ya kutia mashaka. Na miongoni mwa vitu ambavyo shetani anavitumia kushambulia ni mashaka. Alitia mashaka. Kosa la kwanza, dhambi ya kwanza kabisa ilikuwa ina mashaka ndani yake. Yesu yule nyoka, joka, shetani katika umbo la joka alimuuliza Eva akasema, hivi Mungu alisema kwamba, yani alikuwa kama vile anahoji, alikuwa kama anaweka maneno ya umbea, analidhoofisha lile neno la Mungu. Alimfanya Mungu kana kwamba hajatimia na vipengele vimepungua. Ni mashaka, aliweka mashaka. Kwa hiyo tuone. Tuende katika kitabu cha, nitaka kusema Yohana hapana, tuanzie Mathayo. Mathayo, kwa sababu tungeweza kusoma Mathayo 7 lakini tusome Luka 7 lakini tusome kwenye Mathayo. Mathayo mlango ule wa 11, Mathayo 11 mlango ule wa 11 wa Mathayo mstari ule wa pili. Anasema hivi. Mathayo 11, tujitahidi kwenda haraka, maandiko sio machache, ni mengi na yote yana sababu ya kusoma leo. Mstari wa pili unasema hivi: naye Yohana aliposikia huko gerezani matendo yake Kristo, alituma wanafunzi wake kumuuliza, je, wewe ndiwe yule ajaye au tumtazamie mwingine? Yohana alikuwa wapi? Alikuwa gerezani. Katika maeneo ambayo ni mabaya kabisa kuwepo, bora uwe hata hospitalini. Gerezani. Taarifa zikamfikia, alitoka kumbatiza Yesu na alitaka kumkataa kumbatiza, tuona kidogo. Na hiyo sehemu tutairudia kwenye Mathayo 11, unaweza kuweka alama, tutarudi tena hapa baadaye kwenye tutakapofika mbele huko tutarudi huko, lakini kwa leo tuishi kwa sasa hivi tuishie mstari wa pili. Kwa hiyo Yohana yuko kwenye shida nyingi sana. Anatia shaka. Anasema nendeni mkamuulize. Niko gerezani, tabu zinanizingira, shida zinanipata. Mimi niko hapa kwa sababu yote yamenipata kwa sababu huyo huyo Kristo. Na ninamsikia anafanya vitu vikubwa, wengine wote anawabariki. Mimi ameniachia gerezani tu. Nendeni mkamuulize. Yamkini kama angekuwa mzima angeenda mwenyewe akasema, Kristo naomba tukubaliane. Wewe ndio au kwa sababu alikuwa amefungwa ikabidi atume watu. Leo hii mtu anaweza kumtuma mtoto wake, anaweza kumtuma ndugu yake. Nenda kanisani, mimi sipo leo. Leo anaenda baba tu peke yake. Manake wewe unabaki unawatuma watu waende kupata habari za Kristo. Ndio picha yake. Akatuma watu. Twende katika mlango wa kwanza wa Yohana, tulikuwa kwenye Mathayo, tutaruka Marko, tutaruka Luka utaingia katika ile Injili ya 4 ya Yohana, mlango ule wa kwanza, Yohana mlango wa kwanza, tusome maandiko haya kwa pamoja. Tusome ule mstari wa 29. Biblia inasema siku ya pili yake amona Yesu anakuja kwake akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Huyu ndiye niliyonena habari zake ya kwamba yuaja nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu kwa maana alikuwa kabla yangu. Wala mimi nikibatiza, anasema wala mimi sikumjua, lakini kusudi adhihirishwe kwa Israeli, ndio maana mimi na alikuja nikabatiza kwa maji. Tena Yohana akashuhudia akisema, nimemwona Roho akishuka kama huwa kutoka mbinguni, naye akakaa juu yake. Wala mimi sikumjua, lakini yeye aliyenipeleka kubatiza kwa maji, huyo aliniambia, yeye ambaye utamwona Roho akishuka na kukaa juu yake, huyo ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu. Nami nimeona tena nimeshuhudia ya kuwa huyu ni mwana wa Mungu. Hapo ni nyuma kabla hajafungwa. Kabla hajapata matatizo. Huu ushuhuda wa Yohana una shaka? Hapana, anamshuhudia Kristo na anaona, inaonekana ushuhuda wake aliupata kutoka kwa Mungu Baba. Anasema yule aliyenituma kwa habari za huyu ndiye aliyeniambia kwamba utakapomuona Roho anashuka juu yake kama huwa, ujue huyo ndiye. Anasema ni mimi nimeshuhudia huyu ni mwana wa Mungu. Leo hii tukiwa katika hali ya kawaida, tuko kama Yohana, hatujafungwa, hatujapata matatizo, watu wanamshuhudia Yesu. Wanasema Yesu ni mwema. Wanamsema Yesu ni mkubwa. Kama Yohana Mbatizaji. Lakini tatizo likitokea tu kidogo, nusu ya Wakristo wanaingilia wanaenda kwa waganga kienyeji. Hawa hawana tofauti, au ni mwelekeo ule ule wa kusema kwamba labda huyu sio yule, hana nguvu huyu, tumtafute mwingine, sio Kristo huyu. Tunapopata matatizo tusitie mashaka kwa Yesu. Mimi naongea kwa ushuhuda. Katika miaka michache ambayo nimekuwa Mkristo au mingi, lakini ambayo nimeona nguvu ya Mungu, huwezi ukatia mashaka kwa Yesu Kristo hata siku moja. Tuendelee haya maneno tutayatafakari kwa pamoja. Na katika kitabu cha Marko mstari wa tulikuwa kwenye bado tunacheza katikati ya hizi injili. Tulikuwa kwenye Yohana, sasa tutarudi tena kushoto, tena kwenye ile injili ya pili, Marko mlango ule wa 6. Marko 6 mstari ule wa 17. Hapo 6 Biblia inasema. 6:17 Biblia inasema. Kwa maana Herode mwenyewe alikuwa ametuma watu akamkamata Yohana akamfunga gerezani kwa ajili ya Herodia mkewe Filipo ndugu yake, kwa kuwa amemoa, kwa sababu Yohana alimwambia Herode, si halali kwako kuwa na mke wa nduguyo. Yohana hakuingia kwenye matatizo kwa sababu ya dhambi. Yamkini tutapata shida sio kwa sababu tuko katika dhambi. Of course sehemu kubwa dhambi, matokeo ya dhambi ni ugonjwa, matokeo ya dhambi ni wakati mwingine ni nguvu ya Mungu kuondoka, ni Mungu anakuacha, mtu anamwacha anapotea kabisa. Lakini vile vile tunapomshika Kristo, tukashika sheria ya Kristo na neno la Mungu, matatizo yanaweza katupata kama yalivyompata Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji alifungwa sio kwa sababu nyingine, kwa sababu alihubiri kweli ambayo watu wengine walikuwa hawawezi kusema. Kwa hiyo ikabidi afungwe. Alimwambia Herode kwamba Herode, umemchukua mke wa ndugu yako akiitwa Herodia. Nafikiri anaitwa Herodia kutokana na neno Herode kama malkia. Sio kwa aina fulani ya kaufalme. Wa ndugu yake Filipo. Yamkini alimuua, alifanya chochote au alimpa mali nyingi. Leo hii watu wanawapa waume wa watu na wake wa watu vitu, wengine anawapa mali mbwata, anamnyang'anya mke, anamnyang'anya mume. Na mijamaa ilivyo mijinga inaenda vile vile. Inaenda. Sasa Yohana hakufumbia macho ule upuuzi. Akaenda akamwambia wewe ni mfalme lakini tunachofanya sicho. Ikabidi Zitafutwe sababu zikaungamanishwa na nini na nini. Japo wanasema Yohana alikuwa anapenda nani, Herode alikuwa anapenda kusikiza habari za Yohana. Watu wanapenda kusikiza habari za Mungu japo hawataki kuishi sawa sawa na Mungu anavyotaka. Wengi tu. Unakuta mwingine saa 12 asubuhi anasikiliza gospel. Mambo ya kimungu Mungu, mradi tu habari za Mungu zinampitia pitia, lakini ukimwambia habari ya neno la Mungu hataki. Herode ndivyo alivyokuwa. Alikuwa anapenda kusikia habari za Yohana Mbatizaji, lakini usimwambie habari za uzinzi wake. Ikabidi achukue sababu amfanye nini? Amfunge. Na kuambia unatakiwa wewe na mimi tuwe tayari kufungwa kwa sababu ya dhambi za wanadamu. Leo hii wahubiri wengi hawataki kugusa dhambi hata za watoto wadogo tu. Kwa sababu anajua huyu akikua atakuwa ndiye anatoa sadaka. Sasa nikianza kumuuza akiwa mdogo hata nipa sadaka miaka 20 ijayo 15. Anaanza kuogopa hata watoto wadogo kuambia. Watoto wanakuwa wakorofi, wachafu kwa sababu tu anawaogopa. Kati mtoto atakupenda ukiwa unamuongoza katika kweli hata kama ni kwa gharama. Ndipo atakupenda. Wazazi kiwango utakachokitumia kumkanya mtoto yamkini hata na kumchapa ndicho kiwango atakachokupenda. Na kuhakikishia. Watoto wengi wanakumbuka, anakuambia namkumbuka baba alikuwa anatuzuia kufanya hiki. Anakuambia anatoa kama kahistoria kwa jinsi alivyokuwa anazuiliwa uovu. Lakini hawezi akawa ameshapata mimba akawa anasema namkumbuka baba alivyokuwa anaturuhusu usiku kwa vizuri, hapana. Atakuwa anaichukia. Lakini akimkumbuka baba alivyokuwa. Sasa Yohana Mbatizaji akajikuta yuko katika hali hii. Turudi katika somo. Akaanza kuona mashaka. Akaanza kuona mashaka. Leo hii utapitia katika shida mbalimbali. Nitapitia katika shida mbalimbali. Kama hutembei nje ya neno la Mungu, unalisoma neno la Mungu, unalikubali neno la Mungu, shida utakazozipata ujue zimekupata kama zilizompata Yohana Mbatizaji. Nyingine itatokana hata marafiki watakukataa. Anaweza kukataa, ukajikuta huko mpweke mpweke tu. Huna, yani ulikuwa na watu hata 20 na ngapi baadaye wakakutenga. Yohana Mbatizaji alikuwa amefungwa, alikuwa na wanafunzi alituma wawili tu. Hakuwa na watu wengi. Na inaonekana hata alipouawa wanafunzi wake tu ndio walioenda kumzika. Hakupata watu wengi sana. Twende katika kitabu cha Hesabu. Tunaona kwamba kwa hiyo tunaona mtu mfano mmoja ni Yohana Mbatizaji. Biblia inasema Yohana Mbatizaji tutakuja kuona kwamba Mungu atakuja kumtolea kama kauli ya kumsifu ukuu wake pamoja na matatizo yalikuwa amempata. Tuende katika kitabu cha Hesabu mlango ule wa 11. Kitabu cha Hesabu, Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati. Ukifika hapo Hesabu kitabu cha 4 utakuwa umefika. Mstari wa mlango wa 11, mlango wa 11 mstari wa 11 Biblia inasema hivi. Haya mambo yamewapata watu wengi wa Mungu. Mstari wa 11 Biblia inasema Hesabu 11:11. Musa akamwambia Bwana, mbona umenitenda uovu mimi mtumishi wako? Kama vile ilivyomtokea Yohana Mbatizaji miaka mingi baadaye inampata Musa hapa. Kwa nini sikupata neema machoni pako hata ukanitwika mzigo wa watu hawa wote juu yangu? Je, ni mimi niliyewatungisha mimba watu hawa wote? Je, ni mimi niliyewazaa hata ikawa wewe kuniambia haya uwachukue kifuani mwako? Mfano wa baba mwenye kulea achukuae mtoto aumwae nadhani. Uende nao mpaka nchi ulio waapia baba zao. Mstari wa 13. Nipate wapi nyama ya kuwapa watu hawa wote? Kwani wanililia wakisema tupe nyama tupate kula. Mstari wa 14. Mimi siwezi kuwachukua watu hawa wote peke yangu kwa kuwa ni mzigo mzito sana wa kunishinda. Mstari wa 15 ndo hasa nilikuwa nautafuta. Anasema hivi.
Na kama ukinitenda hivi na kuomba uniulie mbali, kwa maana nimepata fadhili kwamba nimepata fadhili mbele ya macho yako, nami nisiyaone haya mashaka yangu. Musa hayuko katika hali nzuri hapa. Hali ya Musa hakuwa amefungwa moja kwa moja, lakini mambo yamemshinda. Watu wanataka nyama. Watu wanataka kurudi Misri. Anamwambia Mungu, anasema sasa mambo haya yanaendelea. Ni mambo gani? Anamwambia Musa, anamwambia Mungu, anasema sasa naomba kama kweli nimepata kibali machoni pako niuwe, nisiendelee kupata hizi shida. Musa naomba kuuawa. Mungu baadaye alimwambia, anasema hapana, siwezi kukuua, wewe umefanya kosa gani? Kwanza mimi nataka nikubariki niwaue hao. Lakini baadaye tutakuja kuona kwamba Mungu alipoona kilio cha Musa. Mungu akiona kilio chako, akaona shida zako, akaona unafanya, Musa alikuwa anafanya bidii kuliko watu wengine wote. Yohana alikuwa anafanya bidii kuliko watu wengine wote, lakini mambo yalikuwa hayaendi. Sio kwa dhambi zao. Wanarudi kwa Mungu. Huyu mtu anamtilia Mungu mashaka, haamini kwamba Mungu ana uwezo wa kumsaidia akasonga mbele, anaona dawa anaweza kumsaidia Mungu ni kumuua. Kitu kibaya sana. Lakini ni mashaka. Biblia inasema haya mambo yameandikwa kwa ajili ya kutufundisha sisi kwamba tukiona Musa mambo yamekuwa magumu, Yohana Mbatizaji mambo yamekuwa magumu, inabidi tujifunze sasa tumjue Mungu, tusipitie katika nafasi ile, katika fikra zile, katika hali ile. Ndio katika kitabu cha Yeremia mlango wa 20. Uwezo ukasoma habari hizi bila kupitia kwenye kitabu cha Yeremia utakuwa hujakamilisha. Yeremia, kama uko kwenye Zaburi katikati mwa Biblia yako, Zaburi ndio iko pale, ukienda kulia kidogo utakuta kitabu cha Mithali, baada ya hapo utakuta kitabu cha Mahubiri, baada ya hapo utakuta kitabu cha Wimbo Ulio Bora, Isaya, yaani mavitabu makubwa, alafu utakuja Yeremia. Mlango ule wa 20, Biblia inasema mstari ule wa 10, sura nzima, lakini tusome mistari michache. Mstari wa 14 Biblia inasema hivi. Anasema Yeremia anasema, na ilaaniwe siku niliyozaliwa, isibarikiwe siku ile aliyonizaa mama yangu, na alaaniwe mtu yule aliyemletea baba yangu habari akisema umezaliwa mtoto mwanamume, akimfurahisha. Mtu huyo na awe kama miji ile ambayo Bwana aliangamiza, asijute na asikie kilio asubuhi na kelele za fujo adhuhuri. Kwa sababu hakuniua nilipotoka tumboni, na hivyo mama yangu angekuwa kaburi langu na mimba yake siku zote nzito. Na alitoka tumboni kwa sababu gani? Kuona taabu na huzuni, hata siku zangu ziharibike katika aibu. Anasema ziharibike katika huyu Yeremia yuko katika taabu. Unaweza ukawa unapitia katika taabu nusu ya hizi za Yeremia au zinazolingana za Yeremia. Unaweza ukawa huna hata matumaini ya mwezi ujao utakuwa uko katika nguvu ya nani? Huoni. Kwa sababu miezi mitatu mfululizo ukuona nguvu ya Mungu. Huwezi kusema Mungu sasa inaonekana hana nguvu. Hapana. Hawa watu walikuwa ni watumishi wa Mungu, walikuwa ni watu, sio dhambi zilizowafikisha hapa. Maana yake ni nini? Kama watumishi wa Mungu wakubwa kuliko mimi na wewe walipitia katika nyakati hizi, kuna ajabu gani mimi na wewe tukapitia katika hizi ajabu, katika hizi hatari? Lakini tutaona muda wote Mungu hakuacha. Yohana, Musa, Yeremia, ningeweza kuwataja hata kina Daudi. Daudi alikuwa na mfalme, alikuwa analalamika kila siku. Anapitia katika hali ngumu, anasema mbwa wamenizunguka. Anasema wamenitegea mtego ili kusudi waweze kunikamata. Watu wanaweza kukutegea mtego vile vile. Kwa sababu kwa nini? Anasema kwa sababu nimesimama katika njia ya haki. Ukiona watu wanakutegea mitego kwa sababu umesimama katika njia ya haki, ujue hili neno la kuhusu. Lakini Mungu anaweza akatuma mitego, akatuma Wafilisti wapige watu kwa sababu wamekataa kusimama katika njia ya haki. Na hao ndio walio wengi by the way. Lakini simama katika njia ya haki, Alafu mkumbushe Mungu kama Yohana Mbatizaji, kama Musa, kama Yeremia, uone kama Mungu hatasimama na kukutetea. Hawa watu hawateswi kwa sababu walikuwa na makosa fulani na madhambi yote. Hapana. Kwa hiyo tunaona kwamba watu wakubwa wa Mungu kabisa, ningeweza kumtaja Paulo, ningeweza kumtaja wako wengi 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 wengi. Hata Yesu mwenyewe alifika sehemu kusema Bwana mbona umeniacha? Si kosa unapofika sehemu fulani ukamuuliza Mungu mbona umeniacha? Kwa sababu kama Yesu alisema mimi na wewe tunaweza kusema sana uongo. Yesu anasema Bwana mbona umeniacha? Kwa hiyo unaweza ukafika sehemu lakini Biblia inasema mwenye haki huanguka mara saba na kusimama. Una uwezo ukaanguka ukaona Mungu kama amekuacha, ukaona Mungu hakusaidii, kama Mungu hakutetei, kama alivyomwacha Yesu, kama alivyomwacha Yohana Mbatizaji, kama alivyomwacha Musa, kama alivyomwacha Daudi, kama alivyomwacha Yeremia, kama alivyomwacha watumishi wake wengi wengine. Lakini anasema muda utakapofika na majira na nyakati atasimama, atawasaidia. Atakusaidia. Hem tuone. Pointi ya kwanza tunaiona sasa kwamba shida zako zisikufanye, kwa sababu hawa waliandikwa kama mfano kwamba walikuwa hawana sehemu ya kujifunzia, lakini kupitia kwao shida zao na mashaka yao, sasa sisi tunatakiwa kwa kiwango kinachowezekana tusiwe na haya mashaka. Kwa sababu tukijua Mungu wetu kama hawa walivyopata mashaka, alifika siku akawatetea. Kuna watu wengine tuende katika pointi ya kwanza tumeona kwamba matatizo yatakuja kwa kweli. Ningeweza kusema habari za labda tutagusa za kina Daniel. Walipata shida. Lakini Mungu alitokeza kwa majira na wakati. Pointi ya pili tunaona kwamba Kristo anayajua mapito yako na yangu. Hivyo vyote vinapotokea usifikiri kwamba Mungu hana taarifa amesahau au amesinzia. Hapana, Biblia inasema Mungu halali wala hasinzii, ila anafanya kazi kwa majira na nyakati zake. Sasa ndiye anajua majira yaliyo mazuri, ndiye anajua nyakati hizo nzuri. Mungu huyu. Tuone kwa maandiko. Ni rahisi kusema kwamba Mungu yuko pamoja na sisi, lakini lazima neno lake ndilo lituambie, lituthibitishie. Twende katika kitabu cha Marko mlango ule wa 6. Marko 6. Marko 6 mstari ule wa, kama umefika kwenye Agano Jipya, Mathayo, Marko. Marko 6 tusome mstari wa 47. Kwa hiyo ili neno kwa kweli likutie nguvu. Ujue kwamba Mungu hajawahi hata siku moja kuwaacha watakatifu wake waangamie, na hata ikitokea akawaacha, ujue kuna mpango mkubwa zaidi anauandaa kwa ajili yako. Some Marko mlango wa 6 mstari ule wa 47. Biblia inasema, na kulipokuwa jioni, mashua ilikuwa katikati ya bahari na yeye yu peke yake katika nchi kavu. Mstari wa 48 ndio nilikuwa nautafuta, nasema hivi: akawaona wakitaabika kwa kuvuta makasia, kwa maana upepo ulikuwa mbisho, hata ilipopata kama zamu ya saa 4 ya usiku, akawaendea akitembea juu ya maji, akataka kuwapita. Unaona kwamba wanafunzi wake wako katikati ya bahari, dhoruba inapiga, wanaenda kufa, wanaenda kuzama. Biblia inasema akawaona. Hakuwa pamoja nao, lakini huko alikokuwa akawaona. Shida unazozipitia, dhoruba unayopitia. Wanafunzi wake walikuwa wametoka kufanya kazi ya Yesu Kristo, sio kwamba walikuwa wametoka kulewa au kuenjoy au wametokea kwenye matatizo au wametoka tu kwenye makazi kazi yao. Hapana, walikuwa wametoka kufanya kazi ya Mungu. Umetoka kufanya kazi ya Mungu, alafu una dhoruba, una matatizo, unafanya nini? Yesu Kristo anakuwa yuko pembeni anakuona. Na anajiandaa kufanya kazi fulani.
Tusome haya maandiko tulikuwa tumetuliza kidogo akili. Akawaona mstari wa 48 akawaona wakitaabika. Yesu anakuona ukitaabika. Yesu ananiona nikitaabika. Hawa ni wanafunzi wake. Hili somo hili haliwezi kumhusu mtu aliyempinga Yesu Kristo kwa sababu hawa ni wanafunzi wake. Anaona wanafunzi wake wanataabika, anawatetea. Na unaona akataka kufanya nini? Kuwapita. Baada ya kuona kwamba kwenye shida, kwenye dhoruba, akaja kutoa msaada. Lakini alipofika pale hakuwa moja kwa moja kuwashika, hapana. Alifanya nini? Akataka kuwapita. Huwa tunaimba wimbo mmoja unasema usinipite Mwokozi. Usifikiri kwamba ule wimbo tunaimba tu kwa bahati mbaya, hapana. Yesu anaweza akakuona unataabika akajua kabisa na hao ni wanafunzi, lakini usimuite. Akajifanya kama anapita. Kwani unadhani alikuwa nini? Unafikiri alifanya kwa bahati mbaya? Alitaka kuwapita. Wako wanavuta makasia, wengine naona wameshaanza hata kuloa maji, lakini anakuja anatokeza pale anatakataka kama vile kuwapita. Wakati mwingine tujifunze hata watoto wetu. Wakati mwingine uwe pale kuwasaidia, lakini sio kwamba kila wakati uko unatoa msaada. Hata kufunga tu kishikizo mwache uone anavyofunga kishikizo. Muda wote unataka tu kumsaidia. Na hili inatuhusu wazazi. Yesu akasubiri kidogo aone nimeshafika, shida haziwezi kawapata tena, lakini ngoja nione wananiitia jina langu. Mungu anataka tumuite kwa kweli. Mstari unaofuata anasema nao walipomwona anatembea juu ya bahari walidhani ya kuwa ni kivuli. Walikuwa hawamjui vizuri. Maana yake picha hii lazima tumjue Yesu Kristo. Wewe wamekaa nao na baadaye alikuja kwa akasema jamani mimi nimekaa na ninyi muda wote mpaka hamnijui. Mnaanza Biblia inasema kivuli, lakini Biblia King James inasema walifikiri mzimu. Sio kivuli, ni kivuli. Wakapiga yowe kwa kuwa wote walimuona wakafadhaika. Mara akasema nao akawaambia changamkeni ni mimi msiogope. Yesu anawaambia usiogope sasa. Walipiga kelele. Anasubiri tatizo li unajua wakati mwingine Mungu anatupa vitu fulani lakini tunakuwa tunafikiri tumepata kwa nguvu zetu. Kwa hiyo wakati mwingine Mungu anasubiri aone, je, tunakiri kwa vinywa vyetu tunapiga yowe, Bwana mkubwa tusaidie. Ukitoka hapa piga magoti, mwambie Mungu shida zako zinazokupa shida, zinazokuhamisha, zinazokupa tabu. Mkumbushe na kesho, mkumbushe na kesho kutwa. Halafu anasema jipe moyo ni mimi msiogope. Na hatuwezi kaendelea na hili somo kwa sababu amina maandiko haya so tuna maandiko mengine, lakini akawaokoa hawakuzama. Na wengine wakaidi, kuna sehemu walianza kumwambia wasema hivi wewe huoni kama tena wakati walikuwa pamoja nao. Huoni yani sio jambo la muhimu sana kwa ukiona sisi tuko tunaangamia umelala tu. Kidogo kama wanamkaidi Yesu. Sio vizuri, wakati mwingine lazima tumtii Mungu. Tulitii neno lake. Unaweza kumkaidi Yesu kwa jinsi gani? Unapofika usiku, TV yako, redio yako, miziki yako unaisikia kwenye earphone ni muhimu kuliko kulisoma neno la Mungu. Unakuwa umemkaidi Yesu. Kulisikia neno la Mungu. Tunasonga mbele tuende tuko katika kipengele kidogo cha kwanza tushakiona kwamba shida zetu zitakuja nyingi tu, lazima zitakuja. Zisitufanye tuone shaka juu ya Yesu Kristo. Pointi ya pili tukaona kwamba hata tukiwa kwenye tabu, maadamu tuko vizuri na Mungu wetu, tunamtii Mungu wetu, basi shida zetu hazitokee bila yeye kufahamu. Ana taarifa za kutosha na anakuwa ana muda na nyakati alizozipendelea yeye, anazozipenda yeye kuja kukuokoa na kukusaidia maadamu uko tayari kupokea msaada. Watu wengi hawataki kupokea msaada wa Yesu Kristo vile vile. Hem, tuende katika kitabu cha Ufunuo mlango ule wa pili mstari wa 9 Biblia inasema hivi. Ufunuo 2:9 Biblia inasema hivi. Anasema naijua dhiki yako na umaskini wako. Mungu anasema anavijua hivyo vitu vyote. Na hayo ilikuwa ni makanisa yanayomtii Mungu. Vizuri. Anasema ninayajua, najua dhiki yako. Hakuna huwezi ukawa unamsikiliza Mungu na mtii Mungu. Unapitia kwenye shida akawa hazijui. Kwa sababu kuna watu walienda kwa Yesu, Biblia inasema ataenda kwa Yesu, Wanakuambia Bwana tulikuwa pamoja na wewe, tulikuwa anasema sikuwajua. Kuna watu ambao Yesu hawajui. Wewe unafikiri watu wote Yesu anawajua? Sio kusema kwamba hajui kwa maana kwamba hawapo, lakini hajali. Na aliwaambia siwajui kamwe. Nakumbuka hata wale wanawali 10, watano walikuwa wenye maarifa, wenye werevu, wengine walikuwa wapumbavu. Walipokuja kugonga mlango na yule mwenye bwana harusi anasema mimi siwajui mnakotoka. Mnakuja usiku saizi? Mnakujaje usiku nyumbani? Kwenye karamu. Mstari wa 10 anasema, mstari wa 9 anasema naijua dhiki yako na umaskini. Niko nasoma Ufunuo mlango wa pili mlango mstari wa 9 anasema naijua dhiki yako na umaskini wako. Najua ugonjwa wako, najua tabu zako, najua mashaka, najua hofu yako, najua watu wanaokutafuta maneno mabaya wakati wewe umesimama katika haki yangu. Najua yote. Yesu Kristo anasema. Mstari anasema lakini ni tajiri, anasema pamoja na umaskini wako mimi najua utajiri wako ulipo. Nitaudhihirisha. Anaendelea. Najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, maana wanajifanya ni warokole, wanakutukana, unasema neno la Mungu wanakuona mjinga. Eh? Nao sio bali ni sinagogi la shetani. Mstari wa 10 anasema usiogope mambo yatakayokupata. Tutakuja kuona hata tabu zinaweza kukupata. Anasema usiogope, niko na wewe hata mwisho wa dahari. Yesu hajawahi kutuacha. Yesu hajawahi kutuacha hata siku moja. Hem, tuende katika kitabu cha Mathayo, Mathayo mlango ule wa 10. Lazima tujifunze kusoma Biblia yetu. Tulikuwa tumeshakuwa sehemu nyingi sana. Tuko kwenye Agano la Kale, tuko kwenye Agano Jipya, tuko kwenye Ufunuo, tuko sehemu. Lazima tusikie sauti ya Mungu katika upana wake wote. Sasa tuko katika Mathayo mlango ule wa 10. Tusome mstari ule wa 29. Mathayo 10:29. Biblia inasema hivi. Mathayo 10:29. Biblia inasema hivi. Je, mashomoro wawili hawauzwi kwa senti moja? Wala hata mmoja haanguki chini asipojua Baba yenu. Mstari wa 30 anasema, lakini ninyi hata nywele za vichwa vyenu zimehesabiwa zote. Mungu anajua hata unywele wako. Je, wale watu waliokwenda akawaambia siwajui ninyi, huu mstari unawahusu? Hawajui wazima wazima, mwili mzima haujui. Lakini anasema wewe unayemcha. Alikuwa anaongea na watu mfano wa wanafunzi wake. Wanafunzi wake, wanafunzi wa Yesu Kristo anasema yeyote asiyechukua msalaba wake kila siku na kunifuata hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Maana yake anaongea na watu ambao wana uwezo wa kuchukua msalaba kila siku na kumfuata Yesu Kristo. Wakabeba Biblia akapeleka Injili, wakahubiria watu wakaokoka. Wakaja hapa wakasikiliza neno la Mungu, wakati mwingine likachoma, akasema hapana Mungu hilo nalo nalikubali. Watu wengine wote usoma katika Yohana mlango wa 6 walifika sehemu fulani wakasema bana hili neno ni gumu tunaondoka hatutaki, wakamwacha wakaondoka. Akina Petro, Yesu akamwambia Petro, na ninyi mnataka kuondoka? Petro akasema bana sisi hatuna pa kwenda. Wewe ndio mwenye maneno ya uzima. Walikuwa tayari kusikia maneno magumu ya Yesu Kristo hata kama wengine wote wameondoka wao wakabaki. Ndio Yesu anaonena nao. Anasema je, mashomoro ni ndege. Anasema je, ndege wawili, yani ndege wakiwa wawili wanauzwa kwa senti hii moja. Kwa maana kwamba paka waunganishwe watano sita waweze sehemu kwenye lugha anasema je, shomoro watano si wanauzwa kwa senti mbili? Inaonekana bei ilikuwa ya kama ya kubageni. Shomoro watano kwa senti mbili. Shomoro wawili kwa senti moja. Yaani senti moja inawapata wawili. Angalau ingekuwa shomoro moja kwa senti moja, lakini mpaka wafike wawili wanapata thamani ya kisenti. Kwamba hawana thamani kabisa wale shomoro. Lakini anasema wote Mungu anawajua, hata hao ambao wakiunganishwa 7 8 wanauzwa kwa senti mbili. Mungu anawajua. Anasema je, si zaidi sana ninyi ambao sasa hata nywele zako zimehesabiwa, ninazijua. Hakuna unywele wako unaodondoka Mungu bila kuruhusu, bila kujua. Je, si zaidi sana mwili mzima, shida zako na mateso yako na tabu zako. Lakini alikuwa anaongea na wanafunzi wake. Tuwe tayari kwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Yesu hawezi akafanya kazi na watu ambao sio wanafunzi wake.
Hivi unaweza kutoka hapa, rais kwa mfano rais wa Tanzania Magufuli anaweza kaenda kwenda Malawi kaenda kuwafanyia kitu chochote, kuwajengea nyumba, barabara na nini? Hapana, ni mpaka wewe nyumbani kwake. Watu wanataka kushinda kwa shetani halafu wapate huruma za Yesu Kristo. Hapana. Sio mpango wake. Japo Biblia inasema katika kuwabariki watu wake wa kawaida anawapa, anasema anaonyesha mvua kama hii mvua ilionyesha leo kwa wenye haki hata na wasio haki. Kwa sababu hawezi kuwatofautisha. Lakini inapokuja kwenye zile baraka maalum anakupa wewe na mimi tunaomsikiliza. Anasema shomoro wenyewe Mungu anawajua na hawana thamani. Je, si zaidi sana mimi na wewe? Tena katika kitabu cha Isaya. Kwa hiyo tuko tunaongelea kipengele kidogo kwamba Kristo anazijua, anaziona, anayajua mapito yako. Wewe kaa vizuri katika neno lake, uone mkono wa Mungu utakavyokupigania. Musa aliwaambia, anasema hao huyo Farao na jeshi lake unaowaona hao wa Misri hutawaona tena. Na kweli hawakuonekana tena. Walizama kwenye bahari ya Shamu. Hizo taabu unazozipitia, hayo mashaka unayopitia, hiyo hali kuna wakati itakuwa haipo tena. Kulingana na neno la Mungu. Na neno la Mungu ni amini. Tuone katika kitabu cha Isaya mlango ule wa 49, hii kitabu tunakijua kidogo sana, sio yani kwa kiwango fulani kikubwa kwa sababu tumesha kisoma chote kwa wiki karibu 66 au 60 kadhaa. Kwa hiyo tunakijua jua. Isaya 49 mlango ule wa 49 wa Isaya mstari wa 14 Biblia inasema hivi na mpaka 16 Biblia inasema hivi. Isaya 49:14 anasema bali Sayuni alisema Yehova ameniacha. Hapa naongea na taifa lake. Bwana amenisahau. Watu Wakristo wanasema Bwana ameniacha. Hata Yesu alisema Bwana amenisahau. Lakini Mungu anatukumbusha kupitia katika neno la Nabii Isaya anasema hivi: Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye hata asimuhurumie mwana wa tumbo lake? Alisema katika hali ya kawaida nisingetegemea kwamba mwanamke mwenye mtoto anayenyonya anamwacha. Lakini anasema hawa ni wanadamu wanawaachaga. Anasema hivi, naam, hawa waweza kusahau. Hawa kina mama wanaonyonyesha wana uwezo wa kusahau watoto wao na wapo wengi wanaosahau watoto wao. Ila anasema mimi ni Mungu, lakini mimi sitakusahau wewe. Siwezi nikakusahau. Mungu hawezi kanisahau. Hapa nilipo Mungu hawezi kanisahau. Wewe unayemsikiliza Mungu hawezi kukusahau. Zaburi ya 28 ya 27 Daudi anasema mstari wa 10 anasema baba yangu na mama yangu wote wameniacha. Kuna wakati inaonekana Daudi alikuwa baba yake yuko hajali shida za Daudi. Anasema lakini Bwana hataniacha kamwe. Atanikaribisha. Mungu anasema, wewe unadhani hawa watu wamewachagua? Hapana, ni watu waliokaa katika njia zake, wanaomtii Mungu, wanaomsikiliza Mungu, wasiomkasirisha Mungu. Mungu anasema hapana, hata kama mama zenu wanaweza kawaacha msinyonye, mimi siwezi nikawaacha. Siwezi. Anasema mstari ule wa 16 anasema, tazama nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu. Anasema kuta zako ziko mbele zangu daima. Alikuwa anaongelea kuta kwa maana ya mji, lakini anaongelea maana ya watu waliomo. Anasema kama wanaweza kukuchora au wanaweza kukuacha, mimi siwezi, kwa sababu uthibitisho ni kwamba nimesha kuchora katika vitanga vyangu. Yaani nikiangalia tu mikono yangu labda nanawa nafanya nini? Maana ni lugha ya picha, hatujui kama Mungu kweli anaweza kawa nanawa hanawa afanye nini. Lakini anasema nimekuchora katika vitanga vyangu, yaani nikifanya tu hivi ninakukumbuka. Anaongelea na watu wa mchao Mungu. Kabisa. Anaongea na watu wanaomcha Mungu. Mche Mungu, simama katika kweli ya Mungu. Uone kama Mungu anaweza akakusahau wakati amekuchora katika vitanga vya mikono yake. Kwa hiyo Hii ni pointi ya pili. Tunaweza kusoma maandiko ni mengi sana. Mungu anasema ninajua shida zako, ninaona matatizo yako, naangalia kuhangaika kwako, najua shida zako, najua umaskini wako, najua tabu zako, najua mashaka yako. Wewe simama katika utakatifu, simama katika haki. Unipime unione. Lakini fika sehemu sasa, leo uko kwa Mungu, asubuhi uko kwa shetani, jioni uko duniani, anasema hapana, hapo mimi siko pamoja na wewe. Hapo ndipo Wakristo waliokuwa wanapoangukia. Hapo sina garanti, sina maandiko naweza kukuambia yakakutia matumaini kana kwamba Mungu kweli hata kuacha pale. Hapa Mungu anaongea na watu walio, anaongea na kina Petro, anaongea na Musa. Maneno ya tuliona, anaongea na kina Petro, anaongea na kina Paulo, anaongea na kina Yohana Mbatizaji, watu waliosimama na Mungu katika shida na raha. Pointi ya tatu na ya mwisho, na katika kuelekea kufunga sasa. Mungu hakawii wala hawahi. Mungu hakawii wala hawahi. Pamoja na kujua shida zako, pamoja na kujua na matatizo yako, kuna muda atafanya kazi wewe utafikia amekawia, kumbe amewahi. Kuna wakati utafikiri amewahi, kumbe amekuja kwa wakati sahihi. Hem, tusome katika kitabu cha Mathayo ile ile. Mathayo 14. Mathayo mlango ule wa 14. Twende haraka ili kusudi tuweze kumaliza kwa wakati. Mathayo 14 mstari ule wa 23 Biblia inasema. Mathayo 14:23 Biblia inasema. Naye alipokwisha kuwaaga makutano alipanda mlimani faragani kwenda kuomba, na kulipokuwa jioni alikuwako huko peke yake, na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Unaona hiki chombo kilianza kupigwa mapema, lakini alisubiri mpaka zamu ya 4 ya usiku, hakuwahi kwenda zamu ya 4 ya usiku. Kulingana na maandiko unavyoona, unaweza kumaanisha saa 4, unaweza kumaanisha nyakati, yani usiku unagawanywa katika nyakati, katika vipindi. Yani ni baadaye sana. Zamu ya 4 sio ya kwanza. Walianza kupata shida kwenye zamu ya kwanza yamkini, zamu ya pili, zamu ya tatu, zamu ya 4, Yesu ndo akawaendea. Unaweza kupata shida mwaka wa kwanza na wa pili na wa tatu. Mungu akaingia mwaka wa 4. Watu wanataka wakiingia kwa Yesu leo, kesho waone majibu. Hawa hawako tayari kusubiri mpaka zamu ya 4. Hawa walikuwa mitume wake. Wangekufa, yamkini Yesu angepata kazi ya kuanza upya tena. Lakini alikuwa anajua. Na ukumbuke alipo ni sura ni habari zile. Alipofika tena hakuunganisha moja kwa moja hapana, alitaka kuwapita, akataka kuona je, mko tayari kuniita? Mko tayari? Mwambie Mungu shida zako. Lakini atakuja zamu ya 4 wakati mwingine, sio ya pili. Watu wanataka Yesu afike zamu, yani mtu anataka akishaoa tu. Siku ya kwanza mambo yaende vizuri, watoto wazaliwe, nyumba iende vizuri kila hapana. Mungu anaweza kasubiri mpaka huko mwaka wa 10 wa ndoa yako. Anaweza kusubiri mpaka mwaka wa 20. Akatulia. Akatuliza dhoruba. Kuna uwezekano huo nao. Kwa sababu zamu zake huwezi kujua zinakuja wakati gani. Na Biblia anasema huwezi kujua Bwana atakuja saa ngapi. Anaweza kaja zamu ya kwanza, anaweza kaja zamu ya tano, hapana. Sisi tunachojua kama Mungu hachelewi wala hakawii. Akija zamu ya 4 ndiyo mapenzi yake na atakukuta katika hali aliyopanga. Simama katika zamu yako na wewe. Hem, tuende katika Yohana mlango ule wa 11. Nilikwambia kwamba okay, hii ni ndio tunasoma kwa mara ya kwanza. Tutarudi kwenye Mathayo 11 baadaye, lakini tuende kwenye Yohana 11. Yohana 11 Biblia inasema tulikuwa kwenye nini Mathayo? Tulikuwa kwenye Mathayo. Tuende kwenye turuke zile injili mbili Marko, Luka, tuende kwenye Yohana. Yohana 11. Yohana 11 kila mtu atakuwa anajua ni nini. So Yohana 11 ndio kufufuliwa kwa Lazaro. Tusome ule mstari ule wa 17. Tuko tunaangalia kipengele cha tatu kidogo kwamba Mungu hachelewi wala hakawii. Anapokuja anakuja wakati ulio sahihi.
Na wakati uko sahihi kwa Mungu ni sahihi kwangu na wewe. Mstari ule wa 11, mlango wa 11 samani, mstari ule wa 17. Yohana 11 anasema 17 anasema basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwamo kaburini yapata siku 4. Unaona kwamba tabia za Yesu, aliingia zamu ya ngapi? Ya 4 ya usiku. Akaenda kuwaokoa. Anakuja anakuta ndugu yake, rafiki yake Lazaro amekufa. Hakuwahi siku ya kwanza kumwahi wala hakumkuta hospitalini hapo. Alisubiri imeshafika siku ya 4 baada ya maziko, kimsingi watu washaanza kuondoka. Aliingia siku ya 4. Na Bethania ilikuwa karibu na Yesu. Hakuwa mbali, alikuwa jirani jirani tu. Unaweza kufikiri kwamba Yesu alikuwa mbali. Hapana. Yesu alikuwa Yerusalemu. Inaonekana alikuwa Uyahudi. Alikuwa maeneo ambayo sio mbali, alikuwa Bethania, yamkini alikuwa Yerusalemu pale. Yamkini alikuwa ametokea jirani tu. Lakini anakuja siku ya 4. Yesu hawai wala hachelewi. Tukae katika kweli ya Mungu. Maandiko yanathibitisha. Hii sio kukupaka mafuta ya matumaini au hapana, ni maandiko yenyewe, andiko juu andiko, neno juu ya neno, zamu juu ya zamu. Zamu ya 4, saa ya 4, sio ya kwanza, sio ya pili. Kwa nini hakuingia siku ya kwanza? Anasema na Bethania ilikuwa karibu na Yerusalemu kadiri ya maili 2 hivi, na watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na Mariamu ili kuwafariji. Ninaongea kisa ambacho naamini kinajulikana, kwa hiyo sitakifafanua sana. Ili kuwafariji kwa habari ya ndugu yao. Unaweza ukapata tatizo, hata msiba, hata shida, hata njaa, hata uchi, hata kukosa kazi, hata kukosa matumaini ya maisha, vyote hivyo viko chini, msiba ni mkubwa zaidi. Lakini Yesu anakuja anauondoa msiba. Unajua kilichoendelea pale? Alimfufua Lazaro. Sina haja kusoma. Alikuja akamfufua, akaondoa lile tatizo. Yesu hachelewi wala hawahi. Twende katika kitabu cha Hesabu. Twende katika kitabu cha Hesabu. Tulikuwa tuko tunakaribia kumaliza. Tulikuwa kwenye Hesabu, sijui kama nikwambia kwamba usiondoe alama kwenye kitabu cha Hesabu, lakini tulishaanzia pale Hesabu 11, tunarudi pale pale tulipokuwa, lakini tutasoma mbele kidogo. Hesabu 11 tusome mstari ule wa 16 na 18. 16 18. Biblia inasema kisha, yani hapa tulipoishia kwenye Hesabu 11 tuliona Musa anaomba kufa. Baada ya kumomba kupona anaomba kufa, amekata tamaa. Usikate tamaa. Hebu tuangalie Mungu anachofanya badala ya kukata tamaa kwa kufa kwa Musa. Anachojibu anafanyaje? Mstari wa 16, kisha Bwana akamwambia Musa, nikusanyie watu 70 miongoni mwa wazee wa Israeli ambao wewe wajua kuwa ndio wazee wa watu hawa na maakida juu yao, ukawalete hapa hema ya kukutania, wasimame huko pamoja nawe, nami nitashuka niseme nawe huko, nami nitatwaa sehemu ya roho iliyo juu yako na kuiweka juu yao, nao watachukua mzigo wa watu hawa pamoja nawe, ili usiuchukue peke yako. Musa anapata msaada au hapati msaada? Lakini alikuwa ameshafika sehemu fulani ya kutamani kufa. Lakini Mungu anasema hapana. Kuna watu zaidi. Wewe chukua tu 70, ile roho ya kufanya kazi nilikupa wewe. Sasa nitachukua kwa sehemu nitawapa, alafu watakusaidia kubeba mzigo. Na inaonekana baada ya hapo mambo ya Musa yalikuwa malaini sana, akaendelea kufanya kazi kirahisi. Mungu anampa watu wengi. Na twende mbele kidogo tu. Malalamiko yalikuwa mengi mengi mengi. Moja wapo lilikuwa la kutokupata nyama. Mstari wa 19 anasema hamtakula siku moja, akawaletea nyama, akawaletea kwale wale. Anasema nitawapa nyama, hamtakula siku moja wala siku mbili wala siku tano wala siku 10 wala siku 20. Lakini mtakula muda wa mwezi mzima hata hapo nyama hiyo itakapotoka katika mianzi ya pua zenu. Anasema mtakula nyama mkinahi. Mlikuwa mnalalamikia nyama. Mtakula nyama mpaka mkiona nyama utamani kusikia nyama imepikiwa pale ukimbilie huko. Na kitu walichokuwa wanagombania ni kitu kidogo sana. Nyama ndio zilikuwa zinafanya watu washindwe kufanya nini? Ni vitu vya kuudhi kidogo eh. Washindwe kumtafuta Mungu. Amewaua Mamisri, amewapa, amefanya Pasaka kubwa na nini, lakini bado ile nyama ya Misri.
Anasema sasa mtaila mpaka mwichoke. Leo hii na kuhakikisha ukitulia mbele ya Mungu, kila kitu ulichokuwa unakitamani. Zamani tulikuwa wadogo, tulikuwa na vyakula kwa mfano kama ubaba. Baba mchele ulikuwa haupatikani sehemu nyingi. Si labda kilimo kilikuwa chake. Chakula kilikuwa labda kinapatikana kama sikukuu tu. Lakini leo hii Mungu anaweza akakufikisha sehemu ukiona chakula cha ubaba unajiuliza bora nile mchicha. Kwa sababu gani? Kama hawa walikuwa wanahangaika na nyama, je si zaidi sana kwa kitu kama ubaba? Je si zaidi sana kwa kitu kama ugali, vyakula vingine? Hawa walikuwa wanahangaika na chakula. Inawezekana shida yako labda ni sio chakula, labda ni makazi, ni nyumba. Inaweza kawa ni familia, inaweza kawa ni watoto, inaweza kawa ni mme, inaweza kawa ni mke aliyetulia, inaweza kawa ni chochote kile. Mungu anasema vyote hivyo nitavileta mpaka yani ukiviona uhisi kwamba sio, yani huvihitaji tena. Au anasema mtakula mpaka zitoke katika mianzi ya pua zenu. Yani mpaka ikukinai. Mungu akikubariki hakubariki vipande vipande, Mungu anakubariki kamili. Mpaka zile baraka sasa zinakuwa kama zimezidi. Biblia ndicho inachosema. Biblia ndicho inachosema. Tuende katika kitabu cha Danieli katika kuelekea kufunga funga sasa. Na tutarudi tutamalizia katika Mathayo tulipoanzia tulipotoka, lakini kabla ya kumalizia Mathayo tuende katika Daniel tutasoma Ufunuo alafu tutafunga. Danieli mlango ule wa 3. Pointi hii ni ndogo kwamba Mungu achelewi wala hawai. Musa akifikiri kwamba sasa ni muda wa kufa Mungu anamletea msaada. Wakifikiri kwamba huko jangwani hakuna mnyama hata mmoja anaweza kuishi pale, Mungu anashusha kwale. Wanakula nyama mpaka wanatamani sasa basi bwana tunaomba tupate majani. Tumechoka nyama. Vile vile tunasoma katika kitabu cha Daniel mlango ule wa Daniel mlango wa 3. Kitabu cha Daniel. Haya mambo ni ya Mungu wa mbinguni, anayatenda kwa nguvu na mamlaka na anayaweka katika kumbukumbu za neno lake. Na anasema mambo yaliyowapata wale watu yalifanywa kwa ajili yetu sisi. Ndivyo tuliona katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 10. Anasema yale ya mambo sana sana yalikuwa sio kwa ajili yao, kwa ajili yetu. Hizi baraka sio kwa ajili yao, anaziweka kwa ajili yetu. Ile Pasaka iliyofanyika kule Misri kule, jangwani kule. Sio baraka, sio haikuwa lengo, lengo kubwa ilikuwa ni Pasaka ya Yesu Kristo ambaye tunaishi kwake leo. Katika kitabu cha Daniel mlango ule wa 3 tusome mstari ule wa 16. Biblia inasema, ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, "E Nebukadreza, hatuna haja kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme." Mstari wa 18 anasema, wa 18, basi kama si hivyo ujue e mfalme ya kuwa sisi hatutakubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu ulioisimamisha. Hawa jamaa, kisa cha Meshach na Abednego na Shadrach, wale watatu na Daniel. Inaonekana kuna watu wengine pia. Kisa hiki ni kama kinajulikana julikana kidogo. Hawa watu wanatakiwa waliabudu sanamu la Nebukadnezar ambalo ndio picha mpinga Kristo by the way. Mpinga Kristo hapo kuja watu watamwabudu hivyo. Wakasema sisi hatuko tayari na hatuko makini kukujibujibu na kujieleza eleza sana. Sema hapana. Wewe si una moto umeshaukoka eh. Tuingize humo. Tupeleke tukaungue. Na tunajua Mungu wetu atatupigania tu, atatuokoa na mkono wako. Lakini wakasema hata kama ikitokea asituokoe, haitupi tabu sana, bado hatuta abudu sanamu lako. Yaani tunajua Mungu atatuokoa. Lakini Mungu kwa sababu ana nyakati zake na majira yake, inawezekana ndiyo njia aliyochagua tuondoke duniani. Kwa vile hatujui mia kwa mia mipango ya Mungu, tunajua tu Mungu yuko upande wetu tu. Majira na nyakati yake hatuyajui, labda atachelewa, labda atawahi. Sisi bado tunajua hilo, hatuwezi tukakutumikia sanamu lako hatulitumikia.
Ndio wakaingizwa katika moto. Kwa hiyo Mungu hakwenda kutangulia kuwazuia kuwasingia katika moto. Hapana, waliingia. Baadaye sina muda wa kwenda pale kusoma katika mstari wa 24 na kuendelea. Nebukadneza wameshaingizwa katika moto. Mungu hakuja akawazuia. Hakuzuia moto kuwaka. Hakuzuia moto kuchemka, hakuzuia maaskari kuletwa mpaka wakaogopa, hakuzuia makamba ya kuwafunga na nini wakawafunga na nini, hakuzuia hata kutupa katika moto, hakuzuia hata watu walioungua wakati wanatupa katika moto wale. Wakaingia, ndipo wakakutana na Yesu. Walikuwa watatu, mfalme akaanza kuona mtu wa nne pale. Picha ya wokovu dhidi ya moto wa milele. Mungu ana uwezo wa kutuokoa katika taabu na atafanya hivyo. Mungu ana uwezo mkubwa sana. Basi Mungu wakatoka, baadaye ikabidi Nebukadneza ndo akili sasa kwamba Mungu wa hawa watu ndio Mungu wa kweli. Wakatoka salama, wala mavazi yao Biblia inasema hayakupata hata moshi. Wewe uko katikati ya moto unarudi kama umeenda nguo zako zimenyoshwa na pasi vizuri, unarudi bado pasi ipo pale pale. Biblia inasema haya mambo hayakuandikwa kwa ajili yao, yameandikwa ili kusudi mimi na wewe tupate kujifunza kwamba Mungu ni yule yule jana, leo na milele. Hebu twende katika sehemu ya pili kutoka mwisho na baadaye tutafungia katika Mathayo. Twende katika Ufunuo. Tulipokuwa kwenye mlango wa pili mstari wa 11 pale. Ufunuo pale tusisitize kidogo. Kwa kwenye Ufunuo mlango wa pili tulishakuwa pale, turudi pale na tutarudi katika Mathayo 11, tulishakuwa pale, tutarudi pale. Ufunuo mlango wa pili mstari ule wa 11 Biblia inasema hivi. Ufunuo 2:10 na 11, tulikuwa 9 tukarudishia pale. Twende 10 sasa. Anasema hivi. Usiogope mambo yatakayokupata. Tazama huyo ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki sio muda mrefu, siku 10 tu. Anazitaja idadi kwamba shida zako inawezekana ikawa ni mwaka mmoja. Inaweza ikawa ni miezi 10, inaweza ikawa siku 10. Unaweza kuugua vibaya ndani ya siku 5 Mungu akakuponya. Anasema anajua na kipindi cha matatizo yako kinadumu kwa muda gani. Wewe ukiangalia na mimi unafikiri nimeingia kwenye matatizo ya milele. Kumbe Mungu anasema hapana, ni mwaka mmoja. Anasema mtapata shida siku 10 tu. Tabu za siku 10 haziwezi kuzifanya mimi na wewe kwenda kumkataa Mungu, kwenda kwa waganga kienyeji. Kwenda kwa manabii wa uongo. Kwenda kujisalimisha kuna kina wa mama mabinti leo hii yuko radhi agawe mwili wake ili kusudi apate kazi. Kuna kitu inaitwa rushwa ya ngono. Anamwacha Mungu, anajidhalilisha ili kusudi aajiriwe kwa kazi ambayo anaweza hata akapoteza baada ya siku mbili tatu. Mungu anasema tabu zako ukizipata ni za siku 10 tu peke yake. Mstari wa 11 Biblia inasema hata kama ikikubidi kutupwa gerezani, nenda katupwe gerezani. Mbona Meshaki na alitupwa gerezani? Mbona Yohana Mbatizaji alitupwa gerezani? Au alitupwa katika moto? Anasema ni dhiki ya siku 10 tu. Uwe mwaminifu hata kufa. Mungu anataka tu ikibidi kumkufuru Mungu, ikibidi kutofautiana kweli ya Mungu kwa sababu ya tabu, anasema uwe tayari hata kufa. Uwe kama Daniel na Meshaki na Abednego na Shadrach. Uwe tayari. Uwe tayari kuwa kama Yohana Mbatizaji. Ndio Biblia inasema maneno haya watu hawataki kuambia, lakini ndicho Mungu anachosema. Mungu anasema uwe tayari. Uwe mwaminifu hata kufa. Nami nitakupa taji ya uzima. Anasema inawezekana nikaja, lengo ni kwamba tunataka kusema kwamba Mungu achelewe wala hawai. Inawezekana nikachelewa kwa macho ya kibinadamu mpaka ukafa kama Yohana Mbatizaji. Lakini anasema nitakuinua. Nitakufanya, yamkini ninataka nikuinue katika maisha yajayo. Japo walio wengi Mungu anainua katika maisha ya sasa na hata yajayo na uzima wa milele anawapa. Mstari wa 11 anamaliza anasema okay, wa 11 anasema yeye aliye na sikio. Maana yake Mungu anatutaka tuwe na masikio tusikie habari. Tufunge kwa kusoma katika kitabu, turudi tulipoanzia. Tunaanza katika Mathayo mlango wa 11. Sasa tunarudi pale kufunga Yaliyo mambo ya Yohana Mbatizaji. Kwa sababu kichwa cha somo la leo ilikuwa ni je, wewe ndiwe yule ajaye au tumtumainie mwingine? Ngoja tuangalie Yohana Mbatizaji alimalizaje habari zake. Mstari wa 11, Mathayo 11 mstari wa 7 Biblia inasema hivi. Mathayo 11 tunaweza kuisoma katika Luka 7 lakini tuisome pale pale tuliposoma. Mathayo 11 Biblia inasema mstari ule wa 7 Biblia inasema anasema tuliishia Yohana akiwa amepata shaka kubwa sana. Akatuma watu na Yesu alikuwa akamwambia akasema nendeni mkamwambie Bwana mimi ndio yule wala msiwe na shaka. Na alitoka kusema kwamba heri ya mtu asiyefanya nini? Asiona shaka na mimi. Mstari wa 11 ndipo anapoeleza. Anasema na hao walipokwisha ondoka wale walioenda kumwambia waliotumwa na Yohana Mbatizaji kuleta habari za mashaka. Yesu akasubiri waondoke na hao walipokwisha kuondoka zao Yesu alianza kuwaambia makutano habari za Yohana, mlitoka kwenda nyikani kutazama nini? Unyasi ukitikiswa na upepo. Lakini mlitoka kwenda kuona nini? Mtu aliyevikwa mavazi ya mororo. Leo watu wanatafuta kwenda kanisani kutafuta mavazi mororo. Mungu atubariki kwa mavazi. Leta gari yako, chora gari, si chukua picha ya gari zuri tuletee. Mungu anasema mlienda kuangalia magari na mavazi. Majibu anayosema anasema hapana. Tazama watu wavao mavazi mazuri mororo wamo katika nyumba za wafalme wa dunia. Yesu anasema mimi sio mfalme wa dunia hii. Mfalme wangu sio wa dunia hii. Kama unataka kwenda kwa ufalme wa ulimwengu huu, nenda ndipo utavipata, kwangu sivyo. Nitakubariki kwa jinsi ninavyojua mimi na baraka ya Mungu ni kubwa. Angalia majibu anayotoa. Anasema mstari wa 9 anasema lakini kwa nini mlitoka? Ni kuona nabii. Anasema hapana. Sasa kama mlienda kuona nabii, mlienda kuona zaidi ya nabii. Naam. Nawaambia na aliye mkuu zaidi ya nabii, huyo ndiye aliyeandikwa haya. Aliyeandikwa haya, tazama mimi namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako atakayeitengeneza njia yako mbele ya. Huyu mtu alishirikiana na mbingu kufanya kazi ya Mungu. Huyu alikuwa sehemu ya ukombozi wa wanadamu. Hakuwa anafanya kazi ndogo ndogo. Anasema huyu mtu ambaye amepata shida, amepata mashaka, ninayaelewa, najua tabu zake, lakini ninamuinua sana. Mstari wa 11 anasema amini na waambieni hajaondokea mtu katika wazao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji. Tabu za Yohana Mbatizaji zinampa cheo kipitacho vyeo vya wanadamu. Watu wanataka kuinuliwa. Omba uinuliwe kama Yohana Mbatizaji. Upate cheo kikuu kuliko cha wanadamu wengine. Anasema hakuna mtu ambaye ameweza kumfikia Yohana Mbatizaji. Kumtoa Yesu. Naye hakuwa mwanadamu. Lakini yamkini hakumuokoa kwa sababu baadaye tunaona kwamba Yohana Mbatizaji aliuawa ndio. Lakini pamoja na kuuawa kwake anakirimiwa cheo cha juu kuliko wanadamu wengine wote. Leo hii tunamsema Yohana Mbatizaji. Leo hii Yohana Mbatizaji yuko katika ule uzima wa milele. Mungu amemjua. Na kuombea Mungu akujue, akuinue, akupe cheo kikuu kupita cha ndugu zako, kupita cha majirani. Akupe cheo kikubwa kama cha Yohana Mbatizaji. Na wengine wote ambao wanamsikiliza Mungu. Shida zako Mungu anazijua, usitie shaka. Shida zangu Mungu anazifahamu, sina shaka. Ni neno la Mungu, tumesoma maandiko mengi yanakaribia kama 50 na zaidi, ni mengi zaidi. Na yote yanasema habari za Mungu. Mungu hawezi kudanganya hata siku moja, anasema kweli. Tumaamini, tumtumainie, tuishi hapa. Baba mbinguni tunakushukuru kwa wema na fadhili zako. Asante kwa kutupa matumaini katika somo la leo. Mungu tutie nguvu basi tukatembee katika yale ya kupendezayo. Mfalme wa ajabu, na omba baraka zako kwa watu wako, wale walioko hapa na wale wanaotufuatilia kutokea mbali. Mungu kaendelee kujidhihirisha, kaendelee kuleta msaada wako kama ulivyoleta msaada kwa Meshach na Abednego na Shadrach, kama msaada ulioleta kwa Musa mfalme wa ajabu, kama msaada ulioleta kwa Yeremia akaokoka, wengine wote wakauawa katika vita, kama msaada, kama ukuu uliomkimia Yohana Mbatizaji, kama msaada ulioleta kwa watu wako waliokutii mfalme wa ajabu.
Asante Mungu kwa sababu utaendelea kuwa pamoja na sisi katika yote. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tunaenda kupokea. Amen.